Tuambie unaozungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri.
Sauti kidogo.
Mimi niko huku kwenu, nashukuru nimekuja kwa neema kubwa. Watu wengi walikuwa wananiambia mimi nimeukimbia mpira, mimi nikasema mimi na watu wa mpira, kama na watu wa mpira hapa ndani ya klabu niliwahi kuambia pale mahesabu yake anafanya mahesabu kocha kipindi cha pili, na kweli kipindi cha pili nikamwambia Chama anaingia na anakuweni huyo huyo Chama, na kweli kaingia Chama amewaua. Kwisha kelele yote ndomo pa kwisha basi. Hiyo ndio maelezo yangu mafupi, yanatosha.
Kuna watu, mzee Mpili, wanasema kwamba ulikuja kuloga. Unawazungumzia?
Mimi sikuya hayo. Mimi na watu wanafanya kazi na mimi nawasiliana nao bila matatizo. Kwa lilivyo hayo mambo waseme, wacha waseme, lakini umepasuka.
Chama ameonekana kuwa super sub, wewe unamzungumzaje?
Na nakwambia Chama atacheza mpira Yanga Afrika kuliko alipokuwa Simba. Mimi nakueleza sasa shughuli inafanya pevu, Chama atacheza mpira, Chama atakaba na Chama atafaiti. Na alikuwa kabe Chama katika Yanga Afrika atakaba na nanitegemea katika klabu bingwa Chama, kwa sababu ana uzoefu mkubwa katika klabu bingwa.
Una kipi sasa cha kuambia cha mwisho mashabiki wa Simba?
Mimi sina la kuambia. Mimi nimechukua pointi 3 kama kawaida yangu, sina matatizo. Simba hawana uwezo kwangu mimi. Sio mchezo. Dirisha dogo linakuja, dirisha kubwa, dirisha dogo naweka vitu vingine, timu inazidi kupaa.
Asante mzee Mpili.